Yes, Lord. He deserves praise. Come on, give him praise. Give him praise. I'm trying to think in my life. I don't know if you have come to comprehend this. What if the Lord was not your God? At least now you have a little knowledge about God, yeah? At least now you have read the Bible, yeah? Now tell me, if God was not your God. That you know, he can take kings on power and give a shepherd boy just like that. So it means I can go higher. I can go higher. And if God is not my God, he can just take me out. Doesn't matter the expense nilizoingia kupanda hapo juu. He can just take me and take just a boy and put him there. That's how dangerous to be against God. Imagine gharama zote ambazo mtu anaweza kulipa ili awe mkuu, alafu Mungu hayuko upande wake. Just in a flip of the finger, he can take you there. Alafu akamweka mtu yote ambaye hajalipa gharama yoyote, just to show you that he is God.
Yes.
I fear him. I fear God. Oh, my heart fears him. I'm just trying to think. Kama Mungu asingekuwa Mungu wetu, kama Mungu asingekuwa Mungu wako, alafu adui yako awe ndio Mungu wake. Nasema hivi, at least now umesoma Biblia, unaweza kujua hatari anaweza kuifanya, nguvu anaweza kufanya. My sister jana alikuwa ananipa testimony. Tamasha, come here. She was giving me testimony yesterday. Anasema kwa mara ya kwanza alipokuja kanisani akasikia tunatangaza safari ya kwenda Zanzibar kuhubiri. That's the first time she came to church. Hajui vizuri, lakini anataka tu akamwamini tu Mungu. Alipomwamini Mungu, alikuwa na hela yake ndogo ya mtaji ya kufanyia biashara. She had nothing by that time. Ndio hela yake pekee aliyokuwa nayo. Akamwambia ndugu yake, wacha niende Zanzibar na huyu pastor, maybe nitakutana na Mungu. Then we went to Zanzibar. Tukamhubiri Yesu pale. Na yeye akiwepo ku evangelize, kuwaleta watu, kuwa convince watu waje kwenye ibada. Akazunguka na yeye kwenye yale maeneo karibu na pale uwanja wa Mao Zanzibar tulipoenda kufanya ile conference. Guess what happened? She used the money. Aliporudi milango ikaanza kufunguka, kufunguka, kufunguka.
Yes.
Jana ananiambia hivi, Pastor, you cannot imagine. Moja ya kazi zangu kubwa kuliko zote mwaka huu nilizozipata, nimepata kazi kubwa ya kujenga ofisi, ya kudecorate ofisi ya one of the major insurance companies in Zanzibar. Guess what? Guess what? That was not the testimony. Ofisi iko around uwanja wa Mao. And then ananiambia, Pastor Luka, na uwanja wa Mao ule pale. And look where I'm working. Given the whole office. Anasema hivi, how much, bila kutaja figures, ni mara ngapi ya nauli uliyotumia kwenda Zanzibar? Fedha uliyolipa pale.
Inaweza ikawa hata 20 times.
20 times the money is used. Imagine this God, what he can do, plans zake, mipango yake, hidden without telling anyone. And he chooses to be your enemy. Anakuacha unasogea, unapanda, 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 and he can vanish you in a minute. How is your business now?
He's doing good, so good. And wanaojua mwanzo wangu mdogo ulivyokuwa, they understand na wanaelewa. Walio karibu yangu wanaelewa zaidi. Kiukweli mimi mwenyewe namshangaa sana Mungu mno. Especially mimi kwenda kufanya ile kazi kwenye uwanja wa Maodong, the same ground. Ukifungua dirisha, nilipokuwa nafanya kazi nafungua dirisha na uona ule uwanja.
Najua kabisa, yani nilikuwa nasema najua sio mimi nimefika hapa, ni Mungu. Yani ile ilikuwa ni uthibitisho kwamba it's me God ndo nimekufikisha hapa. Na ibada zangu zote ilikuwa ni Jumamosi na Jumapili ndo wana nafasi ya kufanya pale hiyo decoration, ndo wananipa nafasi. Katikati ya wiki wanaendelea na kazi. Kwa hiyo Jumamosi na Jumapili zote mbili, wiki mbili nilispend kule. Kwa hiyo nilikuwa naangalia ibada zote kwenye boardroom ya ile ofisi. Just imagine naangalia ibada ya Mkuyuni, najisikia raha kuona kwamba Mungu ameniheshimisha in this way, kwamba I cannot even explain more, just understand, nieleweni hivyo kwamba.
Amen. God bless you. Another brother came here yesterday. Sijui kama atakuwepo yule mheshimiwa alikuwa anaelezea kuhusu law school. Please come. Please come. Anaambia hivi, out of two, how many students? 700 students. Law school waliofaulu only 30, how much? 39. 700 students, only 39 wamechomoka. And guess what he did? Listen to what he did. Then you will know whatever we are doing here, God is at work. I know inawezekana wengine walifaulu huko wengine, lakini whatever that we did here worked for him.
Amen.
Ngoja nikupe story yake.
Shalom.
Unakumbuka nilifundisha siku moja nikasema tangaza hukumu kwenye ule mfungo wa siku zile 40. Mnakumbuka? Ilikuwa ni siku ya 30 na ngapi?
Yes.
36.
He can even remember the day. Yes, sir.
Shalom kanisa. Mi kimsingi I'm amazed by Lord.
Amen.
Mungu amekuwa ni mwema kwangu toka nianze kuhudhuria kwenye ibada hizi za hapa Mkuyuni. I've been seeing God. Na neema ambayo Mwenyezi Mungu amemwekea baba hapa kupitia vitabu ndo ufunguo pekee ambavyo tunao. Mafundisho yake ndo the key to unlock the doors that are closed for a long time.
Please read those books. Don't just buy them.
Yes.
Don't just buy them. Are not there for you to support ministry. Uh-uh. They are there for you to get the key.
Yes.
Read those books. There are things in there. Yes, sir.
Nakumbuka nili 2025 Januari wakati na celebrate na commemorate for my birthday, rafiki yangu mmoja aliniletea kitabu cha Sign and Token 1. Wakati huo nilikuwa tunasikia Sign and Token, lakini sijawahi kufanya yoyote ile. Nikachukua kile kitabu nikasoma, nikawa pia nasoma na siku 365 cha 2025. Kwa hiyo nikawa kila siku nikawa nafuata lile neno ambalo limeandikwa kila siku. Nikawa naona kiwango changu cha kumjua Mungu kinakuwa, usemi wangu unabadilika na maisha yanabadilika tu. So I did the sign and token ya nilikuwa kipindi niko law school, sasa nimeanza intake ya Januari, tulikuwa tunasoma kwa miezi 6. Kwa hiyo nikaa kila nikitoka nyumbani lazima nisome ile page 90 98 ya Sign and Token book 1, ile ambayo unabariki na kuiombea miguu yako kwamba Mungu, naomba popote nitakapokanyaga miguu yangu isielekee kwenye ubaya. Nikawa nakiri nakiri kwa miezi 6. Nikifika law school getini namwambia Mungu, mi najua hapo unaniokoa. Mungu, wanapoanguka wengine mimi sitoanguka. So nilikuwa nasema tu vile kuna siku baba akaa, nimekaa pale nyuma, baba akasema, jitahidi sana mtu wa Mungu, you should be found in the presence of God. The day nimekuja, tulikuwa tumebanwa sana law school, nikapata muda Jumamosi nikaja, baba aka cite this verse ya Zaburi ya 91 ambayo inasema kwamba maelfu atakapoanguka ubavuni mwako. Nikaona mbona it's the same thing ambacho huwa na confess kila siku asubuhi getini nikifika. Yaani huwezi amini, hata sometime niko na watu najitenga nyuma kidogo, najiambia kimoyo mwangu, Elisha hautofeli, Elisha utavuka, wanapoanguka wengine we hauanguki. So nikawa naenda hivyo. There comes day 36. Tumekaa pale, kiukweli kabisa, honestly, ile siku nilikuwa sijisikii kuja ibadani.
Lakini nikapata tu msukumo, nawahi nyumbani kutafuta nini? Ngoja nipite. Nilikuwa natoka intern maeneo ya Victoria. Kwa hiyo nikaja tu nikakaa pale. Tukaanza kuomba, tumeomba, tumeomba. Hapo Father baba alikuwa ameanza kuzungumzia, alikuwa anazungumza sana the image of God, kwamba mapenzi ya Mungu yatimie kama anavyokuona mbinguni ndivyo ulivyo na hapa hapa duniani. You are confronted to his image. Akasema, you just open your Bibles, alafu angalia the image of God. Alafu ujiulize, wewe unaona ni kipi ambacho kinamshinda Mungu. Tukatangaza hukumu ile siku, nikawa naona the whole message is all about me. Baba akiomba unasikia, brother, acha kuzubaa, acha uvivu. Kiukweli umeomba, sometimes unatamani ukae kimya kidogo, ukikaa kidogo unasikia my G, omba, we are not in kindergarten. Sasa nikaa na mimi sana naacha kunyamaza, nikaa sasa ndo napata sasa the image kwamba kuna kitu fulani nahitaji kukirekebisha, kiliwahi kuwa ajenda yangu, kwamba I need to see it working out. Nikaanza pale, baba akaja akasema pia sisi ni wafalme. Kama sisi ni wafalme, wafalme huwa wana tendency ya kuissue decree. Na wakiissue decree ndivyo inavyokuwa. Nikakumbuka I'm studying law, na nikiwa intern nimedraft a lot of judgments na some of the decrees, wanaita kwa Kiswahili kikazia hukumu. Kwenye kesi za madai kunakuwa na hukumu na kikazia hukumu. Sasa baba akasema kuna
Mwambie jirani yako hukumu na kikazi cha hukumu. Hiyo mwanangu nilikuwa najua lakini kwa sijui. Ndio jana akaniambia kumbe kuna kikazia hukumu.
yes.
Yaani kumbe kwenye hukumu ile baba kuna kikazia hukumu. Nikasema vitanikoma sasa. Hukumu huwa zinatolewa, ila tatizo ni kwamba tunaziacha zinahenga. Wauni wanaendelea kutuibia, wauni wanaendelea kutuumiza.
Yes.
Kuanzia leo hii, shakatola barazia tesh.
Yes.
Tunakazia.
Amen.
Mwambie yako ni wakati wa kurudia mahukumu uliyoyasema. Eneo lolote unaloona umesema vitu lakini havijatokea, kazi ya hukumu mtumishi, kazi ya hukumu.
Yes.
Yes sir.
Sasa baba ulivyosema vile ukaruka kidogo ukahamia kwenye scripture ya Ezekiel chapter 37 verse 7. Ulikuwa unazungumza kwamba unavotamka kuna nguvu, na ulitaja kitu, ulisema kwamba ulimwengu wa roho huwa unashikilia vitu. Pale pale akili yangu ikafunguka, nikasema oh. Nikaendelea kukusikiliza, ukasema unaweza ukatamka kitu, unavotamka. Kwa Hezekia anasema yeye alifuata tu maagizo aliyopewa. Aliambiwa akiri, atamke uzima. Mfupa mmoja ukagusana na mfupa mwingine. Alistick sana kwenye ile eneo, tamka mfupa mmoja, shilingi moja, milioni moja, mpaka nyingine zote zitokee. Na mimi pale nikapata prayer point hapo hapo. Nikamwambia oh God, kuna mitihani ambayo nilifanya, I felt kabisa nimefanya vizuri, na kuna mingine ya masaa 5 sikuona chochote, sometimes nilikuwa naona nime mess up. Nikaanza kumwambia Mungu, ufaulu mmoja wa somo ambao nimefaulu ukagusane na ufaulu wa somo lingine.
Dili moja ulilopata liungana na dili nyingine.
Amen.
Mteja mmoja akakusanyana na mteja mwingine.
Amen.
Shilingi moja ikutane na shilingi nyingine.
Amen.
Kazi moja itafutane na kazi nyingine.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
That's how we are learning.
So we had 10 subjects. Nilitaja yale masomo 10 kama yalivyo. It was on 25th of March. Nikarudi nyumbani. Nikasema nimesoma sign and token ya karatasi. I need to do something. Nikafungua laptop. Nilikuwa nina sample ya decree kikazi ya hukumu ambacho niliwahi kuchoraga nikiwa intern. Nikaweka lebo ya mahakama. Unapofungua mashtaka yoyote lazima kuwa kuna parties to the case, wahusika. Nikasema, baba pia alisema unapozungumza mamlaka yoyote ile haiwezi kukushika. After all, Yesu yani anatuambia kwamba mamlaka zote ziko. Nikasema, law school si mamlaka. I think I need to do something. Nikaanza kudraft sasa, nikaweka kwamba nikaweka case number, nikawa na registration number yangu ya mtihani.
Kaka una fame?
Bado sasa.
This need to be my lawyer. I kind of like him. Yes, sir.
So nikachukua registration number yangu nikaiweka pale kwenye case number, nikaja parties, nikasema it's Elisha Dominicus Nyelesi versus, cha kwanza nikaweka the Law School of Tanzania, sawa. Cha pili nikasema hii ni taasisi ya kiserikali, kwa hiyo lazima umuissue pia umjumuishe na mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo party wa pili akawa, party wa tatu akawa ni Attorney General, lakini party wa pili kitu alichokisema baba kuhusu the rulers of darkness, nikaandika pale the rulers of darkness kama second party. Kwa hiyo nikawa na party watatu. Kilichoshuka sasa pale nikaandika title ya decree, nikaanza kutamka mambo yangu. Nikaanza kuandika kwamba law school has no right ya kunihold wala kupossess chochote cha kwangu, na haina mamlaka ya kumzuia Elisha Dominicus Nyelesi from not getting out in first sitting kwenye 40th cohort. That was one. Sasa the second ground nikaeka the reason kwa nini sasa nisishikiliwe niachiwe. Nikasema aha, baba hii wiki nzima alikuwa anasema you are confronted to his image, mapenzi yake lazima yatimie. Nikasema oh, hamna mamlaka kwa sababu I'm confronted to the image of God. How God is, then I am in a similar sense. Kilichoandikwa au kilichopo image yake, image yangu iliyopo mbinguni ndiyo hiyo hiyo pia ambayo ninayo hapa duniani. Nika phrase ya tatu sasa nikasema masomo yameandikwa, yamepewa code na names. Kwa hiyo nikaandika LOS ngapi ngapi somo fulani. Nikasema I decree pass, koma, somo lingine pass, evil pass. Nikalist masomo 10 na la 11 ambalo ni la oral nikaweka pale. Alafu sasa chini nikasema sasa mimi ndo applicant kwenye hii kesi, nani nitamweka wakili? Nikapata wazo, nikasema mi pastor atakuwa wakili wangu. So nilichokifanya nikaandika pale, nikaandika kwamba this application is brought before this honorable court kwa aliye facilitate hizo zote, nikaandika pale senior advocate Pastor Tony Kapola. Baada ya pale vile zile applications lazima uzisign. Nikasema sign and dated at Mkuyuni on this 25th day of March 2026. Nilivyokuwa nafanyia intern, kuna hakimu mmoja alikuwa ananipa nafasi ya kujifunza. Hata hiyo kazi niliyowahi kumwandaliaga, kwa hiyo nilifanya kuchukua signature yake nikaipachika pale. Nikasema natengeneza document ambayo hata mtu yote akiiona hapo chini anasema imetoka mahakamani. So nilitangaza hukumu. Guess what? Tukaendelea, hiyo ilikuwa ni day 36. Zile siku 7 tukaunganisha. Pastor Bilali akaja, akatuambia umepachikwa kinyume cha utaratibu.
Hukumu inakaziwa. You will not fail in this life.
Amen.
Kama ilivyotokea kwake kwa jina la Yesu, same it will happen to you.
Amen.
Anywhere you need victory, receive it now.
I receive.
Eneo lolote unalohitaji mlango ufunguke kwa ajili yako, take it in Jesus name.
Amen.
When they think tumechanganyikiwa, give me that book. Hii ndio sign token 1, hii sign token 2. Here for you. I think wakati naendelea kushuhudia, maybe ushers they will be giving the books in case you don't have any of the book. You just raise up your hand and they give it to you.
So Pastor Bilali alivyokuja na hiyo sermon ya kupachikwa, nikasema hivi kweli nasikiaga kwamba law school they are bright students lakini hawatoki first seat, na wengine they are just normal hawatoka first seat. Kuna siku baba alitoa ushuhuda wake hapa kuhusu alitaka kukopa mahali, akasema alikuja kuamini kwamba ukimwamini Mungu huli, there is when he shows up. Nikasema hivi mimi hapa tumaini la, yani how am I going to get out hapa first seat? Nikaja nikajua Siwezi nikamtegemea mtu, siwezi nikategemea means zangu binafsi. I only have God. I only have God. Nikaamua kumtumainia Mungu kweli. Ndio maana nikaa nakuja kanisani, nakuja, nakuja. Nilikuwa na mawazo sana namna ya kutoka law school first sitting. Nikawauliza ambao wametoka, una expect kitu kikubwa, lakini mtu anakuambia pale, we usi overthink, you just be you. How am I going to be me alafu mambo magumu? Sometimes I have kumpigia mama, namwambia mama naomba uniombee. Na mama amekuwa sehemu kubwa sana kwangu. Nakumbuka hata wakati naenda kufanya oral, nampigia mama, namwambia mama nina oral kesho, ila mama mimi naamini Mungu atanisaidia. Mamangu akaniambia kwamba si unaifahamu story ya David? Nikamwambia ndio. Wakati anaenda kumpigana na Goliati, si unakumbuka? Nikamwambia ndio. Akaniambia what did David collect? Nikamwambia alikusanya mawe. Je, Goliati alijua kwamba kile anachokusanya ndo silaha ya kumwangusha? Nikamwambia hapana. Akaniambia hiyo mitihani inatungwa na wakina nani? Nikamwambia na watu. Akaniambia hiyo panel unaenda kutana nayo ni wakina nani? Ni watu. Unadhani ni wakubwa kuliko Mungu? Nikamwambia hapana. My mama akaniambia we nenda, Mungu atasimama pamoja na wewe. Nakumbuka alinipigia simu saa 9 usiku, najiandaa, akaniambia umeamka? Nikamwambia ndio. Nilikuwa nimechanganyikiwa kwa sababu gani? Panel kwanza, mimi nilikuwa ni mtu wa 4 kuingia. Alafu katika orodha ya majina yote yaliyotoka ya oral, mimi yani watu wote waliokuwa namba 4 wana dakika 20 za panel. Wengine wote wana dakika 15. I was thinking, hey, God, kwa nini mimi 20, wengine 15? Nikasikia sikia kuna watu ambao ni wasabato wanataka kubadilishana na watu. Mmoja akanifuata akaniambia kama hutaki tubadilishane. Lakini kwa siku baba akasema kila jambo huwa linatokea kwa majira yake. Nikamwambia let me think about it. Baadaye nikampigia nikamwambia no, nimecancel. Nitaenda kesho hiyo. Maana mimi nimemaliza mtihani wa written leo, kesho yake naunganisha oral. Na unaulizwa swali lolote lile ulilowahi kusoma, hujawahi kusoma, umejiandaa, hujajiandaa, it's up to you. Sasa nikaa naogopa, nikaenda tu hivyo hivyo. Nikafika pale nikauliza, room fulani ni panel ya nani? Nikaambiwa panel ya mwalimu fulani. Huyo mwalimu kidogo yani mkorofi, ndo anaongoza kushikashika watu. Nikasema Mungu wangu, somo lake yenyewe sijajiandaa nalo. Nikaanza kufungua network zikawa hazishiki. Nikakumbuka baba alisema kwamba ukiwa kwenye situation ambayo huielewi, hiyo ni sermon ya 20 New Year Eve ya 2025. Sema tu kwamba I see light, I see light, I see light. Nilichokifanya, nikafunga madaftari yangu, nikaambia Mungu, wewe unajua the way yenyewe ulivyonileta hapa, it is in a magical way, una namna ya kunitoa. Nikawa naweka mikono yangu nyuma, watu wako wengi, nikawa nazunguka kwenye zile corridor. I just say things kwamba mimi ninavuka, it will be easy kwangu, it will be easy kwangu. Nikawa tu natamka natamka. Nimeingia, nimeitwa. Kwanza watu walikuwa na tendency ya kuuliza, umeulizwa nini, vipi, pakoje? Wa kwanza analia, wa pili jasho jembamba. Kuna mzee mmoja alikuwa ni mtu mzima sana, nikamuuliza, akaniambia fulani unaitwa, vipi panaeleweka? Akaniambia we nenda. Sasa ule muda mimi nikaa nimechanganyikiwa, nishacha ku confess. Ndio hapo sasa pia nikaja nikajua kwamba unatakiwa ufocus kwenye kile unachokisema. Sometimes ukizingatia makelele ya nje unatoka kwenye mstari. Kama Mungu vile nikagonga, nikaambiwa ingia. Hivyo naingiza tu mguu wa kwanza, nikaambiwa wait outside pale. Nikatoka. Nikakaa na mafaili yangu nje pale, nilikuwa sijapata kumbe muda wa kusema my last last word. Kwa ule muda tena pale nikautumia kuomba Mungu, nikasema Mungu, katika hii panel niinulie watu watakao kuwa upande wangu. Nimekaa tukaambiwa niandike registration number kwenye karatasi ziko pale. Nikasema hapa my temper tayari iko juu. Nikasema naandika herufi moja moja ili ni cool nizoe mazingira. Baada hapo nikaomba Mungu, Inua mtu kwa ajili yangu. Ghafla aliokuwa the main panelist ndio huyo mwalimu ambaye anasumbua, akapigiwa simu akatoka.
How God does our things.
Yes.
Niliwaambia jambo hapa wakati tunaanza ibada. Umewahi kujiuliza huyu Mungu ambaye anatisha kama nini angelikuwa ni adui yako? Kwanza huyu Mungu anayetisha kama nini angelikuwa hayuko upande wako? So whenever you get time, just lift up your hands and say, God, thank you. Kwamba tu uko upande wangu. Maana unazo njia nyingi za kunitoa.
Yes.
Imagine wengine wote wameingia, hamna simu, hamna nini, hamna chochote. Mwamba ameangalia namna hii. But ulivyoingia tu wewe, I pray in the name of Jesus, zitatokea njia zisizo za kawaida za kukuokoa.
Amen.
Sema njia za kuniokoa zinazo Yehova.
Njia za kuniokoa zinazo Yehova.
Daudi anaandika anasema njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
Yes.
Njia za kutoka kwenye madeni zina Yehova Bwana.
Yes.
Njia za kutoka kwenye changamoto zina Yehova Bwana.
Yes.
Njia za kutoka kwenye ugonjwa mkubwa zina Yehova Bwana.
Yes.
Sema natoka kwa jina la Yesu.
Natoka kwa jina.
Njia za kunitoa zina Yehova.
Njia za kunitoa zina Yehova.
Natoka kwa jina la Yesu.
Natoka kwa jina.
Njia za kunitoa zina Yehova.
Njia za kunitoa.
Na Yehova yuko upande wangu.
Yehova yuko upande wangu.
Hakuna kitakachonishika.
Hakuna kitakachonishika.
Kwenye magonjwa sitashikwa.
Kwenye magonjwa sitashikwa.
Kwenye madeni sitashikwa.
Kwenye madeni sitashikwa.
Kwenye mateso sitashikwa.
Kwenye mateso sitashikwa.
Kwenye hasara sitashikwa.
Kwenye hasara sitashikwa.
Kwenye mabaya sitashikwa.
Kwenye mabaya sitashikwa.
Njia za kutoka zina Yehova.
Njia za kutoka zina Yehova.
Na Yehova yuko upande wangu.
Na Yehova yuko upande wangu.
Kila saa nitatoka.
Kila saa nitatoka.
Kila saa nitatoka.
Kila saa nitatoka.
Kabla sijaaibika nitatoka.
Kabla sijaaibika nitatoka.
Kabla sijalia nitatoka.
Kabla sijalia nitatoka.
Kabla sijaita nitatoka.
Sijaita nitatoka.
Kabla sijaumia nitatoka.
Kabla sijaumia nitatoka.
Kabla sijateseka nitatoka.
Kabla sijateseka nitatoka.
Kabla sijatafuta wa kunisaidia nitatoka.
Kabla sijatafuta kunisaidia nitatoka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Then what happened?
Baada ya pale alivyotoka, aliokuwa amekaa kulia kwangu akaanza kuniuliza maswali ambayo ni irrelevant kabisa. Unatufahamu? Nikamwambia, we kwa jina sikufahamu, ila aliyetoka namfahamu na yule niliwahi kumuona mara moja. Akaniambia, oh, sawa. Sasa sisi tutakuuliza maswali ya kawaida tu, utatujibu, kila mtu atakuuliza maswali yake, then utatujibu, tutakuwa tunachukua marks. Nikamwambia sawa sawa. Akaanza kuniuliza the questions ambazo niliulizwa ni Mungu tu. Yani it's only God. It's only God. It's only God.
Unaweza ukakumbuka maombi ya mama. Ndio maana mama lazima uwe na Mungu. Uwe na Mungu sio tu kwa ajili yako. Uwe na Mungu kwa ajili ya watoto wako. Zoea kuamka hiyo saa 9 kwa ajili ya watoto wako. Mama alimwamsha mwanae saa 9 usiku. Mtu wa Mungu, jifunze kuwa na Mungu saa hii. Mapema kabisa zoeana na Mungu. Mjuane saa hizi.
Yes.
Na nisikia anachokisema. Mama alimwambia Goliati alianguka. Unaweza ukaelewa kwenye panel, Goliati alitoka nje, alianguka. Labda kama umesahau, alianguka. Najaribu tu kuwaza kilichotokea ndani ya panel. Inawezekana ya kuwa anaona kwa macho ya nyama. But what if an angel alimnyanyua yule mtu, akamforce kutoka nje, alafu malaika akakaa yeye kwenye kiti. Macho yetu ya nyama hayajajua nini Mungu anafanya kwa ajili yetu.
Yes.
Sema nayo matarajio na Mungu.
Ninayo matarajio.
Lolote laweza kutokea ninapohusika mimi, maana Mungu yuko katikati yangu.
Lolote laweza kutokea ninapohusika. Maana Mungu yuko katikati yangu.
Sema lolote laweza kutokea inapokuja kwenye jambo langu, maana Mungu yupo katikati yangu mimi.
Lolote laweza kutokea ninapokuja kwenye jambo langu. Maana Mungu yuko katikati yangu mimi. Amen.
Sema asante Baba, nimekujua.
Asante Baba, nimekujua.
Asante Yesu, nimekujua.
Asante Yesu, nimekujua.
Asante Baba, umeniokoa.
Asante Baba, umeniokoa.
Imagine knowing God at this young age, kwamba this is how he works. Now imagine kama ametoka law school namna hii, ni kwa namna hii ndo ameshinda mambo ya law school.
Yes.
Imagine huyu anafeli kesi huyu.
Hakuna.
Ukiamua ukifeli kesi umeamua tu bro. Ya namna hii, I can't fail case. I can't. I can't. The case is with me. You should know the winning.
Yes.
Yaani nitakuwa nawaambia kabisa client wangu, I don't fail case. I don't fail.
Imagine mwamba ameingia kwenye record ya kutoka first sitting. Unajua kutoka law school first sitting ni heshima, eh? Ni heshima mtumishi. Unasikia hapa anakuambia kulikuwa na baba mtu mzima. Maana yake baba tangu amemaliza law school na tangu amemaliza UD, inawezekana amemaliza UD au kokote alikomaliza miaka mingi iliyopita. But there is one subject. Na uzuri wa law school bwana, kuna kasomo kamoja kakushikilia hapo, unaenda nako, unaenda nako, unaenda nako. Yoyote anayesoma law hapa katika jina la Yesu Kristo unatoka.
Amen.
Then in the end ikatokeaje?
So in the end pale baada ya maswali kuisha, nikakumbuka baba alifundisha kitu kimoja. Akasema there are ways to provoke favor. There are ways to provoke favor. Na nikafikiria pale pale nikasema I need to do something ambacho watu wengine hawatofanya. Katika watakaoingia siku ile ya leo, hamna ambaye atasema hichi kitu. Baada ya kumaliza, pasipo kujua kwamba it's good or not good, mimi nikasimama. Nikamwambia sir, nawatakia assessment njema kwa wote ambao wanakuja nyuma yangu. So I spoke blessing kwa wanaokuja nyuma. The major panelist akashtuka, akacheka, akasema, ah, kijana umesemaje? Kaambia nawatakia assessment njema kwa wao walioko nyuma. Akaniambia, da, asante sana bana, ubarikiwe.
Please read those books. They will teach you a lot. You utajifunza namna ya kuprovoke favor kwenye walking in strange favor.
Yes. Yes.
Utajifunza signs and token because you cannot repeat the same subjects every day here. Lakini vile vitu vitabu vitakusaidia. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
So officially unaitwa nani kiprofessional?
I'm an advocate pending admission. Mungu akitupa uhai na najua atanipa, mwezi wa 7 ndo tunaenda kuapishwa. Baada ya uapisho nitakuwa officially an advocate.
God bless you.
But naomba nizungumze jambo moja laweza likawa moyo kwa wengine.
Advocate, sema advocate. Sema counselor. Mimi nakubali.
Kwa nini nilikuwa nafanya hayo yote? Kuna siku nimekaa hapa nasikiliza shuhuda ya Shala Company. Kuna siku baba akiwa anazungumza vitu, utasikia atamgeukia brother Cheche kwa hapa, ambia, ah, Cheche wewe mwanangu ndo unanielewa. Kwa hiyo mimi nikatafuta na mimi sababu ya kujipenyeza huko huko. Nikamwambia Mungu, ile akili ambayo, kwa nini Cheche, mbona kila kitu Cheche? So
Saizi mwanangu na wewe unanielewa.
yes.
Elisha unanielewa. Na wewe unanielewa.
So every word of blessing ambayo inatamkwa hapa, ikikugusa ishikilie. Huo ndo mtoko wako. Yaani kwa watu ambao hawana option, kwa watu ambao hawana option, we have no any other option. Baba kuna siku alizungumza kwenye profession yako, tafuta sababu hapo Mungu aonekane. As I'm speaking, watu walikuwa wananiambia congratulations. Nilimwambia Mungu, mimi ajenda yangu ni hii moja. Wewe uonekane kwanza, afu mimi baadaye. So what I did, nikawa nawaambia it's God. Bas. Kwa hiyo we have a long journey ya kumuimpress God. We have God to impress, lakini pia we have people huku nyuma. Kuna siku baba alizungumza hiyo. We have God to impress. In whatever that you are doing, you have God to impress. Nikikuelezea jinsi nilivyoingia law school in a magical way. Nimesoma law school, sijalipa rent ya kukaa. Mungu yo, niinulie watu, niinulie watu. Nilishiriki Moot Court ya 2024, mashindano ya taifa ya vijana wanaosoma sheria. Tulikuwa 20 tu Tanzania nzima. I was not the first runner. Ghafla neema ya Mungu, nikapata scholarship ya kwenda law school na nafasi za internship, ila sikuwa mtu wa kwanza. Yaani hata mimi mwenyewe sielewi. Ndio nimeanza kuja Mkuyuni, nasikia Lord, I'm amazed. Jesus, I'm amazed.
Amen. Thank you so much. God bless you. He's about to amaze somebody here. I say God is about to amaze somebody here.
Amen.
Hallelujah. Just in case kama kuna watu bado wanataka kukaa vitabu cha Walking in Strange Favor, Signs and Token, lift up your hands upate kitabu chako right now.
Ushers watakuona kama hauna hicho kitabu bado. Nyosha tu mkono, watakuona. We don't want to assume kwamba kila mtu anacho. Au in case you want to buy for someone, au kuna mtu anataka kitabu lakini hana hela, anatamani mtu amnunulie. Wote wanacho. Wacha tumwamini Mungu. Hallelujah. Sema Baba, na mimi wiki hii nina jambo langu.
Jambo langu.
Nataka kuiona neema yako.
Nataka kuiona neema yako.
Mungu ametujalia watumishi wa Mungu, hili ni juma letu la pili la maombi. I want us to read a scripture, alafu tuone namna ambavyo Mungu atatusaidia, alafu tutakaa chini nikupe madondoo kidogo. Si ndio mtumishi?
Yes.
Wagalatia sura ya kwanza. Wagalatia sura ya kwanza. Wagalatia sura ya kwanza. Wagalatia sura ya kwanza.
Yes. Kuanzia mstari wa kwanza.
Yes.
Paulo mtume, si mtume wa wanadamu wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu. Na ndugu wote walio pamoja nami kwa makanisa ya Galatia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu.
Naomba urudie tena mstari wa 3 na wa 4.
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa.
Rudia tena.
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba.
Neema na iwe kwenu.
Kwenu.
Every time Paul spoke about grace, the next thing, peace.
Yes.
Kila wakati Paulo alipozungumzia neema, the next thing alichozungumzia, akazungumzia amani. So anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu.
Na amani wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu,
Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu. Kristo alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu, ili alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu, ili alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu, ili.
kwa ajili ya dhambi zetu, nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu,
Kwa hiyo sababu ya kujitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zangu, kumbe hakujitoa nafsi yake.
atuokoe
Sababu ya kujitoa nafsi yake sio dhambi yangu. Alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi yangu au dhambi zangu, ili, sababu iko hapo, ili atuokoe, ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama Mungu alivyopenda.
mbovu.
Karibu kae.
Amen.
Nikuonyeshe tu vitu ambavyo hujawahi kuviona. Juma hili lote, juma lililopita tunamshukuru Mungu tulizungumza kuhusu anga la maneno na kuweka ulimwengu wetu ukae sawa.
Yeah. Yes. Yes.
Sasa ulimwengu wako umekaa sawa.
Amen.
Kwa maneno uliyoyanena wiki yote iliyopita, umesetu ulimwengu umekaa sawa.
Yes.
Nao angalia tunakokwenda, ambako nataka sasa uanze kutizama kwa jicho la tofauti. Wiki hii ni juma la neema. Sema juma la neema.
Juma la neema.
Natarajia maajabu kukutokea.
Amen.
Tarajia mambo yanayohusu neema kukutokea.
Amen.
Okay?
Amen.
Anaanza kwa kusema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kristo
Neema na iwe kwenu, neema na iwe kwenu na amani, na amani zitokazo kwa Mungu Baba, Bwana na kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
na wetu Yesu Kristo.
Next verse. Huyo Yesu huyo ambaye alijitoa nafsi yake, anamuelezea Yesu ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu, Yesu alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu. Tulikuwa tuna dhambi, tulikuwa tuna dhambi nyingi sana. Tulikuwa tuna dhambi mambo yasiyomfurahisha Mungu. Tulikuwa tuna dhambi ambayo ilimlazimu Yesu ajitoe nafsi yake. Biblia inasema alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe. Kwa hiyo Yesu hakutuokoa na dhambi. Yesu alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi ili atuokoe na dunia. Kwa sisi tumepokea wokovu kutoka kwenye dunia. Ila kilichokuwa kinamfanya dunia iwe na uwezo juu yetu ni dhambi.
Yes.
Kwa anajitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi ili atuokoe na dunia iliyo mbovu. Kwa hiyo dunia by nature ni mbovu, lakini namuweza tu mwenye dhambi. Ili Yesu atusaidie sisi dunia isitudhuru, anatakiwa atuokoe na dhambi. Ajitoe kwa ajili ya dhambi ili dhambi isiwe na uwezo juu yetu.
Yes.
Dhambi ikiondolewa au dhambi ikishughulikiwa, dunia mbovu hainiwezi.
Yes.
Nani ameelewa? Narudia. Let's read the scripture. Andiko linajielezea lenyewe.
Yes.
1 2 3 go. Ambaye, is somebody reading?
Ambaye alijitoa nafsi yake. Yes.
Read the scripture. 1 2 3 go.
Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu.
Yesu aliitoa nafsi yake kwa ajili gani?
Ya dhambi zetu.
Yesu alijitoa nafsi yake kwa ajili gani?
Ya dhambi zetu.
Si umeona hapo?
Yes.
Kwa dhambi tuliyokuwa nayo ilimsukuma Yesu kuitoa nafsi yake.
Yes.
Na sisi tunajua nafsi ndio yenye uhai wa mtu.
Yes.
Okay?
Yes.
Kwa hiyo Biblia pia inapozungumza kwamba Kristo alitoa damu yake, Biblia inasema uhai wa mtu uko kwenye damu yake. Si ndio? Kwa hiyo Kristo alipoitoa damu yake, aliitoa kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa ajili ya dhambi zetu alijitoa uhai wake, nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa nini alifanya hivyo? Kwa nini ilimpelekea afanye hivyo?
Ili
Yaani kulikuwa kuna haja gani? See, I want to teach you a little bit elementary gospel so that you may understand. Ili safari yako ya wokovu na Ukristo wako ulete maana. Let me come down to your level. The Bible says alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu. Kristo alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu. Sisi tulikuwa tuna dhambi. Kristo akajitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu. Now, swala la kujiuliza, mtoto wako akikuuliza, mama, unaniambia kila siku Yesu Kristo alijitoa kwa ajili ya dhambi zetu? Alijitoa kwa ajili ya dhambi zetu ili nini kitokee au kwa sababu gani? Majibu yako pale, anasema ili atuokoe na dunia hii mbovu.
iliyopo sasa.
Kwa hiyo mimi sijaharibika, wewe hujaharibika, ila tuko kwenye dunia iliyoharibika, ni mbovu.
Yes.
Kwa ili Mungu atusaidie dunia isituharibu, dunia isitushirikishe ubovu wake, tusipate madhara ya dunia mbovu, analazimika kutuokoa na dhambi. So nataka tusome tena hili andiko ili tulikariri. It's very simple scripture.
Yes.
Right in the introduction, Paul is defining his direction.
Yes.
Anasema hivi, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu. Kwa hiyo wokovu unaosema wewe ni mwokovu au umeokoka, haujaokoka kutoka kwenye dhambi, umeokoka kutoka kwenye dunia mbovu. Lakini huko duniani, huko duniani.
Yes.
Asante Roho Mtakatifu. Tunazungumza neema wiki nzima, so I will go slow. Alafu tutaingia, tutachukua kakitu kaleo kakuomba, si ndio? Hili ni juma letu la pili. Tuna majuma 8, yamebaki machache sana. Yanaisha haya. Mambo yako haya yanaisha. Jumatatu ndio ishaondoka hivyo. Siku ya 8 imekatika ngeng. Si ndio mtumishi wa Bwana? Hallelujah.
Amen.
Jamani, hallelujah. Alituokoa na dunia.
Hii mbovu.
Dunia nini?
Hii mbovu.
Dunia hii mbovu. Na nashukuru Mungu hajazungumzia kuzimu.
Yes.
Amezungumzia hii. Hii kasema dunia hii mbovu. Hii dunia ni mbovu. Paulo anasema ni mbovu. Ni mbovu. Wewe mwenyewe si umeona ubovu wake? Si umekutana na wanadunia? Wanadunia hujakutana nao wewe walipo wabovu. Unaweza ukawa unawalaumu watu, ubovu wa dunia umewabadilisha, umewaharibu. Unaweza ukawa unamlaumu boyfriend wako, girlfriend wako, mume wako, mke wako. Kama hajaokoka, ninataka kukupa taarifa, ubovu wa dunia uko ndani yake. Na kama okay. Nafahamu ile Biblia inaposema hivi, msiipende dunia wala vilivyomo ndani yake. Mtu akiipenda dunia bila kumpenda Mungu, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Kwa kuna watu ambao wameipenda dunia, kwa dunia inakuwa inaingia ndani yao. Anasema mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Hakumo ndani yake. Kwa hiyo kumpenda Mungu kukiwemo ndani yako, unajikuta huipendi dunia. Sasa tusiipende dunia wala mambo yaliyomo, maana kuipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Ndugu, msiipende dunia wala mambo yaliyomo. Ukiipenda dunia, Biblia inasema hivi, kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Sasa kabla hatujaingia kwenye mambo ya kuipenda dunia, nimekuonyesha tu kwamba dunia hii ina watu wake, watu wa dunia hii ambao hawajaokoka. Kumbuka wewe haujaokoka kwa sababu umesema Bwana Yesu njoo kwenye maisha yangu. Na kutofautishia leo tofauti ya kuokoka ulioizoea na tofauti ya kuokoka iliyo kwenye Biblia. Biblia inasema wewe umeokoka kutoka kwenye dunia hii mbovu. Kwa hiyo wokovu wako ni huu, umeokolewa na Mungu kutoka kwenye dunia mbovu. Sio kwanza kutoka kwenye dhambi. Kutoka kwenye, nasisitiza hivi kwa sababu ina maana. Kuna kitu nitakasema hapo dakika 3 zijazo. Umeokolewa na Mungu kutoka kwenye dunia mbovu. Hii dunia ni mbovu. Kwa hiyo Mungu anasema hivi, mimi nimekuokoa wewe kutoka kwenye dunia mbovu. Kwa namna gani umeniokoa? Kwa sababu nimemtoa Kristo atoe nafsi yake kwa ajili ya dhambi yako. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi sasa, kale kitu nikukwambia nasema dakika 3 zijazo ndio haka sasa. Kwa tafsiri nyepesi ni hii kwamba yeye aliye na dhambi, dunia mbovu inamuweza, au dunia mbovu imemteka, au dunia mbovu imemfanya gereza, au dunia mbovu inamtesa, au dunia mbovu inaweza kumharibu.
Yes.
Kwa hiyo kuna dunia mbovu na kuna dhambi zangu. Kwa hiyo dhambi zangu zilizoko huku ndani zinaipa uhalali dunia mbovu kunitesa, kuniweza, kuniharibu. Kwa hiyo tatizo sio yaliyoko duniani, tatizo ni kilichoko ndani yangu ndio kinaipa dunia uwezo wa kunipiga. Dunia ikiwa na magonjwa yake inaweza kuniathiri saa yoyote. Dunia ikiwa na ukimwi inaweza kunipa. Dunia ikiwa na kansa inaweza kunipa. Dunia ikiwa na madeni inaweza kunipa.
Yes.
Sio kwa sababu sina uwezo wa kutoa hela, sio kwa sababu mimi nina matatizo. Kwa sababu kuna kitu kiko ndani yangu ambacho dunia ikitaka kunipiga na chochote inaweza kunipiga nacho. Dunia ikija na mshale wake wowote unaweza kunichoma, sio kwa sababu mimi nimejitakia. Kuna kitu kiko ndani yangu kinacho attract vya dunia kuniweza, kinachofanya dunia initese, kinachofanya dunia iniumize.
Yes.
Dunia ikizalisha chochote kinaweza kunipiga nacho. Aliyekushika mateka hakuchagulii kazi. Mfungwa hachagui kazi. Nani ameelewa?
Amen.
Kwa hiyo ubovu wa dunia, dunia ilivyo mbovu, dunia ilivyo mbovu ina vitu vyake, ina mambo yake. Hayo mambo dunia iliyonayo, Biblia inasema ikija kwako, ikikuvamia, kama dhambi haijashughulikiwa, dunia inaweza ikakuondoa na chochote kibovu ilicho nacho. Kwa hiyo dunia ina vitu vyake ambavyo vikirushwa kwako na dunia. Dunia ina watu wake. Dunia inazalisha watu wake. Dunia inazalisha mambo yake. Paulo kuna mahali anawaambia watu, ni kitabu cha Warumi 12 pale, anasema hivi, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Maana yake nini? Namna yoyote ya dunia unayoiona, Biblia inasema dunia ni mbovu.
Kwa hiyo namna yote ya dunia utakayoichagua ni mbovu, itakupelekea kwenye ubovu. Sasa weka Kiingereza kidogo, tupeleke kule kwa Wagalatia, alafu tupeleke kwenye King James.
Galatia sura ya kwanza mstari wa 3.
Sasa hapo kwa sababu unasema Kizungu, sasa unasema Galatians.
Galatians chapter 1 verse 3.
Aha. Galatians chapter 1 verse, let's start 4 because of time.
Yes. Who gave himself for our sins.
You started 3 because of who? Let's start 3.
Yes. Grace be to you and peace from God the Father and from our Lord Jesus Christ.
So, grace and peace.
Be to you.
Let's go 3 first. Verse 3, please. Galatians 3.
Grace be to you and
Grace be to you
and peace from God the Father
and peace from God the Father
and from our Lord Jesus Christ.
and from our Lord Jesus Christ.
Jesus Christ.
So we are talking about who here? Jesus Christ, our Lord.
Jesus Christ. Yes.
Verse 4.
Who gave himself for our sins.
Who is who here?
Jesus Christ.
So Jesus Christ is the who.
Yes.
All right?
Yes.
Jesus Christ is the who.
Who?
So remove the word who. Put the word Jesus Christ. Ha. Uh-huh. Weka neno pale. Miayo sasa, miayo ni wa.
Jesus Christ.
Nimesema. All right. Remove the word who. Put the word Jesus Christ.
Yes.
1, 2, 3, go.
Jesus Christ for him for our sins.
Jesus Christ gave himself for our sin. Hey, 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 hey. Are you there?
Yes.
We want to remove the word who. WHO. World Health Organization. Take it out and put the word Jesus there. 1, 2, 3, go. Jesus Christ gave himself for our sin that he might deliver us from this present evil world.
Jesus Christ for him for our that he might from his presence world.
I wanted you to see the word evil. There is evil health. There is evil people.
Yes.
There are evil people. Do you see the word evil there? So we have evil world. So we live in the evil world. But Jesus Christ has delivered us from this evil world. How did he do it? By giving himself for our sin.
Our sin.
So for that matter, sin was the one that making us under this evil world.
Yes. Evil world.
So we were the slave, not slave of sins. We were the slave of the evil world because of sins. Nani ameelewa hicho Kiingereza? We were slaves of this evil world because of our sins. I want to teach you in a kindergarten form. Yani uelewe vizuri kabisa. Why were we in Hallelujah. Because you okay. I don't know if you can do with your Google or anyone who can be faster ambaye bando lake sio la mawazo. Find out the meaning of the word delivered. I wish I had my Greek Bible. Ningekuonyesha neno deliver hapa. You must have the Greek Bible, right? You have it. Please check for me the word deliver there. Greek rendering ya neno. Go for Greek. Don't go for Hebrew. Go for Greek. Greek meaning ya word deliver. Ili uone, kwa sababu Paulo alipoandika hii andiko hakuandika Kiingereza, aliandika Kigiriki. Kumbuka Wagalatia ni mataifa aliyokuwa wanatumia Greek by that time, because by that time Greek was the superpower country in the days of Paul. Okay? So every letter of Paul, he wrote it in Greek. Okay? So we want to see the original meaning of the word delivered. Aliposema deliver, he meant what? Have you seen it?
Yes.
Please.
The word deliver in Greek It's pronounced as exileo.
Exileo.
It means, yes.
Exileo.
It means to release,
To release one,
to tear out,
to tear out two,
to prank out,
to prank out.
to rescue.
To rescue.
Yes.
Or what? Salvation. Now the question is, we don't rescue what is not in danger. We don't tear what is not together. Tear hapo ni ya kuchana. Okay? In another word,
Plank out.
prank out. Another word,
Release.
release. So you can't release if you have not hold. Just by that, this means nothing in this world. Kumbuka, we are delivered from the evil world, this evil world. So nothing of this world has power to hold me. Sema, ongea Kiingereza. Sema, for that matter, nothing of this evil world can hold me. Now I want to ask you a question. Is cancer from this world? Poverty? Yes. HIV? Yes. Epilepsy? Yes. Hypertension? Yes. Is this from this evil world? Yes. According to the meaning of the word deliver, because Jesus gave himself for my sins, then remove the word evil world. Start to put things that are in the evil world. He has delivered me from cancer, from hypertension, from HIV, from poverty, from whatever you think. By this statement, you know salvation is beyond kusema nimeokoka. Then you know tumechelewa kinoma mwanangu. Kumbe ile once believing, ile ya kuamini moja ya kwamba Yesu Kristo amejitoa uhai wake kwa ajili ya dhambi zangu, imetosha kabisa kuniondolea HIV, cancer, poverty, mateso of this evil world. Kwa hiyo I don't need to leave this world. If sin is gone, it means this evil world has no power to hold me. So I don't have to say, I'm waiting for the last day to live. Mm-mm. You don't need to live. You need to deal with sin. Because what makes this evil world have a grip over you, kinachofanya hii evil world ikutese, ikushike, is because of sin in you. But now Jesus Christ has been given for your sin. Kwa hiyo, if sin is dealt away, I have power of this world.
Amen.
I have power over this world. Kama umeelewa, mgeukie jirani yako, mwambie utakuwa umemwelewa mtumishi kweli. Nisaidie kumwelezea. Hebu muelezee. Naomba umuelezee nilichokisema. Muelezee. Sasa mimi nasema muelezee, nyie mnachekeana. Muelezee, ila watu nyie mnapenda, mna furaha, yani ile kanisa mna raha jamani. Ukimgeukia tena kidaka kabisa smile. Haya, muelezee jirani yako. Muulize mtumishi umeelewa? Brother naye ananiuliza, mtumishi hivi umeelewa? Na mimi mwenyewe nimeelewa. Wewe umeelewa brother?
Kabisa. Umeelewaje? Hebu nieleze ulivyoelewa.
Kwamba
Kwamba Yesu ametolewa kwa ajili ya dhambi zetu.
Yaani sasa ukishaokolewa na Mungu kutoka kwenye dhambi,
Ukishaokolewa na Mungu kutoka kwenye dhambi, eh?
kitu chochote ambacho kipo huku duniani cha ulimwengu
Hakina uwezo juu yako
umaskini, magonjwa, feli, strongholds zote, yani havina uwezo wala haki ya kukushikilia.
kuhold. Maana kama amekuelezea haraka haraka kaelewa.